I beg him to take this team to greater heights, and Pacome Zouzoua will shine.
Which player have you give you a jersey?
Zizo!
Wow.
Zouzoua is, no. I'm very fond of him. I'm very fond of him.
You,
I'm very
Tumaliza.
Skudu, where do you see Young Africans in Champions League this season?
guys, I told, like I said, they will be in the top 4, if not in the top 8. If not, they will win the Champions League. Thank you so much. Asante sana.
You speak about Romain Folz, and the Young Africans fans, they are shouting at Romain Folz that they don't see Young Africans, they are playing in a good way.
Yes.
What do your comment about Romain Folz?
Yanga Bingwa. Thank you so much.
Kiasi gani kwa Young Africans hizi hatua za mwanzo mnapata mchezo mgumu, lakini mnafanikisha kwenda hatua za mbele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha kwa goli 2, aggregate 5-0 si haba. Ukiangalia mpira wa Afrika unashinda sana nyumbani, ugenini either draw au umefungwa. Lakini sisi Yanga tumeweza ku maintain kushinda away na kushinda nyumbani. Aggregate ya magoli 5 ni kubwa vibaya mno. Yanga ukiniuliza mara ya mwisho kushinda 3 away ni lini, utakaa hapo utaanza kufikiria. Nyumbani kama mnavyofahamu, wachezaji wameingia kwenye mechi, wanajua mechi imeisha. Hata hizo mbili si haba. Kwa hiyo sisi tunaangalia mechi inayofuata, kama ni Malawi au ni Madagascar atajikatiza katikati, tunakula kichwa, tunaingia zetu makundi.
Imekuwa mechi ngumu kiasi gani? Tunashuhudia tena kwa mara nyingine Young Africans anafanya vizuri kipindi cha pili.
Haikuwa mechi ngumu kwa sababu tayari tulikuwa tuna utangulizi wa goli 3. Sasa huko kwenye aggregate 3-0 unasema vipi mechi ilikuwa ngumu? Mechi ingekuwa ngumu hata kikosi chetu ungeona kingepangwa cha maangamizi. Lakini kocha amepumzisha kina Dumbia, amempumzisha mtu kama Clementmzize, amepumzisha kina Ikua, baadhi ya potential player kwa ajili ya mchezo unaokuja wa ligi wa Mbeya City pale Sokoine. Kwa hiyo haikuwa mechi ya ushindani kiasi hicho mpaka uanze kuichambua. Hata kama tungefungwa 1-0 bado nisingesema kama tuko down.
Mliingia kwa kurelax, kwa hiyo
Tumeingia kwa kurelax, hata mechi pia tuliichukulia kwa kurelax. Hii ndio faida sasa wanasemaga biashara asubuhi mahesabu jioni. Wenzetu walikuja kwa kufunguka kutafuta magoli 3 mpaka 4 ili waweze kuqualify. Sisi Yanga tumekuja tuwaangalie kama wanataka kucheza mpira waucheze, kama hawataki wanajua wenyewe, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo na tunaangalia mchezo unaokuja ni Mbeya pale siku ya Jumanne tarehe 30. Hivyo
unapenda kumuita kama Vinga Azizi Andambwile alifunga kule Angola na leo tena hapa amefanikiwa kufunga. Huenda na kariba ya ushambuliaji anajificha.
of course usimkatie mtu tamaa ambaye bado anapumua. Wakati lineup ya dabi inatoka kila mtu alikuwa ako aware na Azizi Andabwile, lakini ndio huyu huyu Azizi Andabwile anazidi kuwashangaza. Binafsi nafurahishwa na kiwango cha Azizi Andabwile, ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanaonyesha kiwango kikubwa, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania atafanya call up bila kumuita Azizi Andabwile. Ni mchezaji mzuri, kila mtu ameona. Huyu wa kwetu ni tofauti na wa kwao. Wa kwao ni kama plastic saw.
Yupi huyo?
Wa kwao yule kiungo wao, si wanamuita kiungo, si anapewa pewa kadi. Azizi Andabwile anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Mipira ya chini anaicheza, mipira ya juu anaicheza, na anakupa advantage ya kufunga magoli. Kwa hiyo Azizi Andabwile usifananishe na viungo wao wa plastiki plastiki. Azizi Andabwile ni next level na ataendelea kufanya makubwa kwenye ligi hii. Yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amedraw. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amefungwa. Binafsi bado namwamini mtaalamu Romain Folz. Kuna kitu akija kaa sawa. Unajua hata ukiviangalia vikosi vya Yanga karibu kila mechi ni vya tofauti. Leo Kibwana umemuona, kuna siku utamuona Ninju. Anaendelea kutafuta kitu ambacho ni cream kwenye timu. Akishawapima wachezaji wote, ataangalia sasa Kibwana, sijui Zimbwe, sijui Boka, nani anacheza vizuri. Atamgundua mmoja wao ndo atakuwa first 11. Katikati atamwangalia Duke, atamwangalia Mudathiri, atamwangalia Dumbia, then atakuja kutoa conclusion nani anacheza. Kwa hiyo huu ni wakati wa kocha kuendelea kuipika timu yake. Binafsi sina pressure, ni kocha ambaye anatupa matokeo. Aim ya kwanza ya football match ni kupata matokeo, kitu ambacho Romain Folz ameki maintain kwa 100%. Kwa hiyo bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumrushia kocha mawe wakati bado kocha anashinda. Kipindi cha pili umeona akifanya substitution, unaona kabisa timu inakuja kuclick. Kwa hiyo it means kocha kuna kitu anakitafuta.
Azizi Andambwile kwake nadhani itakuwa ni tiki kubwa. Mohamed Doumbia kwake nadhani saizi itakuwa ni tiki kubwa. Ukiona mtu anampa kocha pressure, ujue amekuja na expectation kubwa uwanjani. Sio tu sisi Yanga. Angalia timu zote ambazo zimeshinda zaidi ya goli 3 away, zikija kwenye mchezo wa nyumbani nini kinatokea? Kwa hiyo mimi wakati nakuja uwanjani niliamini kwanza hii mechi ya leo wachezaji wa Yanga hawatauma meno. Na ndio ilivyokuja kutokea. Tumepata magoli mawili kipindi cha pili, si haba aggregate ya 5-0.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Tumekubali. Sasa huu ndio mfumo wa kusema unapiga kichwani au ndio sisi tunapigwa kichwani?
Kwamba nyie ndo mnapigwa kichwani.
Sisi tunapiga kichwani. Hamna mfumo. Yaani safari hii engineer akatupiga kwenye kocha na ile namba 6 akatupiga.
Yaani Musabala Conte
Katupiga, hamna mchezaji mule.
kocha
Kocha naye ndio tumepigwa. Timu ni kubwa kuliko kocha. Kocha hana sifa kuchezesha, yani wakuwa kwenye timu kubwa kama Yanga. Kocha anastahili awe Tibwa, Kagera, Singida, Dodoma. Sio Yanga. Yanga ni kubwa kuliko kocha.
kuliko kocha.
Wewe kocha gani acheki? Wachezaji wanajiuliza kila siku tunafunga lakini mbona mwalimu acheki? Shida ipo wapi? Kwa hiyo kwa kweli kwa mpira wa sasa hivi, yani kwa wewe leo tunacheza kimataifa, sawa? Huwezi ukaja kwa kunipangia kikosi kama kile kimataifa. Je, ingekuwa sisi tumefungwa kule, huku angepanga kile kikosi? Asingepanga. Ule ni utani, tunataniana. Tuwe serious. Huyu jamaa ikiwezekana hata kesho abebeshe mabegi yake afanyaje?
Kesho yani ondoke kesho.
Aondoke.
Wewe uridhiki naye kabisa.
Mimi nafsi yangu mimi, kwa sababu mimi mwanachama nalipa 24,000, nachangia jezi, nanunua jezi.
Kadi umelipa.
Leo hivi unatuleteaje mfumo kama ule ueleweki? Sawa, wewe una mfumo. Hebu waache wachezaji wako mfumo uliokuta nao wacheze, wewe ingiza mmoja mmoja uje kupata mfumo wako. Unaona? Haya, tungekuwa tunacheza na Mamelodi, tungekuwa tunapigwa kama mbwa humu ndani. Kwa mpira gani unacheza? Leo tunacheza mpira mbovu. Kesho na kesho kutwa unaacha wachezaji wetu kwa sababu una mechi na Mbeya City Jumanne. Ina maana tunaiogopa Mbeya City kuliko mechi ya kimataifa.
Wanasema mbona Ahli hachezi mpira mzuri, kikubwa matokeo.
Sisi shida sio matokeo. Sisi tunataka mpira utembee.
Boli litembee.
Boli tembee. Gusa achia twende kwao. Imeenda wapi ile gusa achia twende kwao? Gusa achia twende kwao hamna. Wewe Yanga unaijua anacheza vile?
Yeah, so.
Wewe Yanga unakaa unaangalia hata soda haipiti. Inakwama. Yanga gani sasa?
Hata supu haipiti.
Hata supu haipiti. Sisi tushazoea kunywa supu mpaka angamia. Leo hivi tunaenda kunywa supu ya nani sasa? Ya mbwa.
Kwamba kocha aondoke hata kesho wewe uko radhi.
Kocha aondoke, kocha ana mfumo. Sasa kama kocha ana mfumo, unamwachaje kocha anacheza? Au unamwachaje kocha anakomaa kwenye timu?